Malalamiko kutoka kwa mkwe wetu, na nitampa mic aseme alicholalamika. Bwana harusi amelalamika baada ya kutuambia kwamba anaishi Dar es Salaam, lakini mke wake ambaye ni mtoto wetu kuna mambo ambayo anamtendea sio mazuri. Anasema kabla ya kutambulisha kamati, anasema binti yetu anamlisha chakula kipolo. Ametuambia hivyo kwamba anatulisha chakula ambacho kimepoa. Sasa baada ya kuleta haya malalamiko, tukasema hapana, sisi kama wazazi hatuwezi kukubali mkwe wetu kuwa analishwa chakula ambacho kimepoa. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Tofauti na hapo atamrudisha, na sisi uwezo wa kumtunza hatuna. Sasa tukaona hapana, ili asimrudishe kwa sababu ya kumlisha kipolo. Si uliniambia? Nauliza tena, si uliniambia hivyo? Sasa tukaona hapana, akimrudisha uwezo wa kumtunza sisi hatuna, ametusaidia kwa sababu uwezo wa kumtunza huyu hatuna, umetusaidia. Kwanza tunakushukuru kwa hilo. Tukaona hapana, ili usimrudishe na asikulishe kipolo, tukaandaa zawadi ya kamati ambayo hata kuanzia leo hutokula kipolo tena. Naomba mpige makofi. Hii kamati yote mnayoiona, hayo malalamiko yalitufikia. Tukaona hapana, tukimpa hela anaweza akaitumia njiani, tukimpa mashuka anayo, ndo maana tumeshapata na wajukuu. Bila shuka huwezi kupata nini? Bila shuka huwezi kupata. Tukaona hii kero tuitoe. Sasa naomba katibu utoe hiyo zawadi ya kamati moja moja ili tuweze kutatua hili tatizo ambalo mkwe wetu ametulalamikia kila siku anakula kipolo. Sasa kuanzia leo ukipika chakula mtoto wetu kikiwa kipolo, akikufukuza utajua utaenda wapi. Haya mambo hayo hapa, atakula kipolo tena, atakula kipolo tena. Malalamiko yako tumeyatatua kuanzia leo. Naomba tupige makofi wote, hawezi kula kipolo tena. Hiyo ndo zawadi ya kamati. Ukipika chakula binti yetu, na kuomba sana kiweka kwenye hotpot hizo. Hizo hotpot tumeagiza kutoka Dubai na zimefika leo kwa ndege. Tumetuma V8 kwenda Bukoba kuzipokea. V8 imefuata hizi hotpot airport Bukoba kuzipokea kuzileta hapa. Na haya yote nashukuru sana. Na haya yote tunayoshangilia hapa, tunayosherehekea ni kamati hii. Kuna kamati ya chakula, kuna kamati ya usafirishaji, kuna kamati ya mapambo, kuna kamati ya kumpendezesha binti yetu. Baada ya kusema hilo, naomba niwashukuru sana sana. Lakini pia la mwisho, mkwe wetu huko ulikotoka, sijui umesindikizwa na vijana ambao hawajaoa, wapo? Basi kama wapo, tuna mabinti zetu wako humu. Wapo humu mabinti wazuri, nafikiri mnawaona wanapendeza. Na sisi Wanyambo tuna tabia nzuri, na ndio maana ukamchukua binti yetu. Basi kama wapo waliokusindikiza, basi wakodoe macho. Lakini kama kuna binti wametoka huko, kuna vijana hapa ambao sio mashangwalo. Vijana mabinti waliotoka huko waliokuja nao, basi na sisi tuna mabinti zetu hapa. Tunaomba sio wa mwisho kumchukua huyu, mje mchukue na wengine mtuletee.
Walau kidogo kidogo na sisi wazee tuweze kuishi. Baada ya kusema hilo, nawashukuru sana, asanteni.